Umesema uimara wa mwanaume upo katika utu wake wa ndani, sio ile jinsia tunayoiona kwa macho ya nje. Sasa unamaanisha nini unapokuwa unazungumzia wanaume wa mwanaume? Ni nini? Kwa sababu si tunajua jinsia, mwonekano na nini.
Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya changamoto za kimahusiano kwenye jamii zimesababishwa na watu kutoelewa ya kwamba swala la mwanaume kuwa mwanaume linaanzia ndani. Halianzii katika muonekano wa nje. Unaweza ukamtazama mwanaume katika shape yake, lakini ndani anavyojitazama yeye mwenyewe na anavyojihisi yeye mwenyewe, kuna dosari kwenye namna anavyojitazama, kiasi cha kwamba wakati mwingine anaweza akajikuta anahitaji kupata vichochezi kutokea nje vya kumfanya aweze kucompensate yale mapungufu ambayo ndani anayo. Kwa maana ya kwamba kuna mwanaume ambaye ili ajisikie kwamba ni mwanaume lazima awe na wanawake wengi, na ni lazima isipite siku bila kufanya ngono, kwa sababu kwake yeye ngono ndio inamfanya ajisikie kwamba ni mwanaume. Kuna mwingine kwa kuwa na hela ndio kunamfanya ajisikie ni mwanaume. Kuna mwingine kwa kumpiga mke wake ndio inamfanya ajisikie kwamba ni mwanaume. Kuna mwingine kwa kuwaumiza watu wengine ndio inamfanya ajisikie mwanaume. Mwanaume yote ambaye unaona ni abusive, ananyanyasa watu, anawaumiza watu, anawafanyia watu ukatili, anaenjoy tu kuona watu wengine wanaumia kwa ajili ya furaha yake. Mwanaume ambaye akiziona pesa anavurugwa, akiona pombe anavurugwa, akiona mwanamke anavurugwa, hiyo ni dalili ya kwamba anahitaji kichochezi kutokea nje ili kukava lile gap la ndani la mapungufu ya vile anavyojiona kama mwanaume. Kwa hiyo katika chapter ile ya kwanza ya kitabu changu ndio nikaandika wanaume wa mwanaume.
Mwanaume.
Kwa maana wanaume wa wanaume ni ile hali ya ndani ya mwanaume kujihisi na kujikubali kama mwanaume, ambayo ndio inamfanya aweze kusimama kama mwanaume, whether ni katikati ya kundi la marafiki zake, sehemu ya kazi, au hata kwa mwenzi wake wa kike, kwamba I'm a man, mimi ni mwanaume, sihitaji chochote cha ziada kutoka kwako ili kwamba ni justify wanaume wangu. Na wanaume wa mwanaume ukitikiswa, huwa anageuka kuwa kiumbe ambacho ni ngumu sana kukielewa. Ndio maana wakati mwingine tumekuwa na wanaume sasa hivi kwenye jamii ambayo wanafanya matukio ambayo ukiangalia unasema hakupaswa kufanya, lakini kwa nini alifanya na anaona ni sawa kufanya? Kwani tumekuwa na wanaume ambao mpaka anajibadilisha sura, anataka kuwa kama mwanamke. Tumekuwa na wanaume ambaye kunyanyasa mtu, kufanya vitendo vya hovyo sana, anaona ni kawaida tu. Ni dalili ya kwamba jinsi anavyojitazama kama mwanaume kuna dosari ndani. Sasa jamii inapaswa kuelewa ya kwamba wakati tunamwangalia mwanaume kwa nje, kuna ule utu wa ndani. Ukijeruhiwa ule utu wa ndani, basi hilo ni tatizo. Na nani anaujeruhi utu wa ndani? Malezi, makuzi, na wakati mwingine hata uzoefu wa maisha. Tumekuwa na wanaume ambao pengine wakati wa utoto wake aidha alikuwa over neglected, alinyanyaswa, alikandamizwa, aliumizwa, au alikuwa overspoiled, tunasema overprotected, alidekezwa kupita kiasi, hakuandaliwa katika namna ya kukomaa kukabiliana na maisha ambayo yanaelekea kutokea mbele yake. Haya makundi mawili ya wanaume ambayo alikuwa overprotected au alikuwa over neglected, hao wote huwa wana develop tatizo la kupoteza hali ya kujihisi na kujikubali kama wanaume.
Haya, hayo ni mambo ndugu yangu, wewe uliye single, hongera sana kwa kupata habari hii ukiwa hujaingia kwenye ndoa. Na wale wenzangu tulioko kwenye ndoa, basi hapa kuna mambo mawili matatu ya kuchukua. Mimi natamani kujua mwanamke wakiwa kwenye mahusiano, mwanamke anaweza akautengeneza huo wanaume wa mwanaume?
Ya, mwanamke hautengenezi, hawezi kuutengeneza wanaume wa mwanaume, isipokuwa anaweza akaongezea, akaupaka, tuseme akaupaka rangi na kuupendezesha. Kwa sababu wanaume wa mwanaume unajengewa msingi akiwa mdogo. Katika kipindi cha miaka 4, huwa nasema miaka 4 mpaka 13 ndio huwa inaamua kiumbe chochote duniani kitakuwa na mwitikio gani kwa habari ya matukio yatakayotokea kwenye maisha yake kwa siku za usoni. Tabia ambazo unazo wewe Irene leo hii unaweza ukahisi kana kwamba zimetokana na juzi, lakini ukweli ni kwamba maisha yako, experience ya maisha yako ukiwa na umri wa miaka 4 mpaka 13 ndio umetengeneza foundation ambayo vingine vyote ambavyo leo hii upo vinajengwa katika Huo. Kwa tunapozungumzia mahusiano tunazungumzia mtu ambaye pengine kama ni serious relationship tunazungumzia mtu ambaye ana umri miaka 20 kwenda juu.
Mm.
Huyu ni mtu ambaye huku tayari chini ameshatengenezewa msingi ambao huwezi kuubomoa isipokuwa unajenga juu yake. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mwanamke unapokutana na mwanaume lazima uelewe ya kwamba wewe unaweza ukawa tu unaongezea au yani hapa unaongezea chema au kibaya. Yani unaweza ukawa unafanya vitendo ukajikuta ni kama unatonesha kidonda, au unaweza ukafanya vitendo vya kuchochea mwanaume kuendelea kujikubali zaidi na kujiona kwamba ni mwanaume zaidi. In fact, labda nikupe hii siri. Wanaume wengi inaaminika kwamba wanaingia kwenye mahusiano na wanawake kwa sababu miongoni mwa hitaji ambalo limekuwa maarufu sana ni ngono.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba si ngono. Ukweli ni kwamba wanaume wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu wanataka kuyatumia yale mahusiano kama kitu cha kuwafanya wajisikie kwamba wao ni vidume.
Mm.
Yeah. Ila ngono ni kimojawapo kati ya hivyo. Sema sio bigger picture.
Mm.
Bigger picture ni kwamba nataka nijisikie kwamba namiliki Irene, ya kwamba mimi ndio kichwa, mimi ni mwanaume, mimi ni kidume, namhudumia na nampenda, ananipigia simu, anajilalamisha kidogo, ana mahitaji yake na ya serve.
Mm. Mm.
Kwa mwanaume hata kama unampatia ngono lakini hajisikii kama akiwa mbele za macho yako hajioni kwamba he's in control, yani yeye ndio the leader, ndio kiongozi, ndio kichwa, hata ile ngono inapoteza thamani. Ndio maana sasa tumekuwa na movement kubwa sana, wanawake wanajipanga kwenye hilo eneo, alafu wanajikuta mbona nilimpa jana na kesho akanichiti.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Anashindwa kuelewa kwani jana hakutosheka. Ni kwamba bigger picture sio iko kitendo.
Mm.
Bigger picture ni kwamba anataka kujifeel kwamba he is a man. Sasa kama huku ndani kuna majeraha, maanake kazi yako ya kumfanya ajisikie mwanaume inakuwa kubwa.
Mm.
Kwa sababu shughuli aliyotakiwa kufanya mama na baba unaifanya wewe.
Ndio.
Shughuli aliyotakiwa kufanya mwalimu wake wa shule msingi unaifanya wewe. Shughuli ambayo alitakiwa kufanya marafiki zake wakati anakuwa unaifanya wewe. Kwa hiyo unajikuta ghafla mke au mchumba anakuwa overwhelmed kwa sababu jukumu la kumfanya huyu jamaa ajisikie mwanaume limekuwa kubwa sana.